Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Ya, zipo taarifa ambazo zimetufikia hapa zinazohusu kikao cha Simba ambacho kimefanyika leo na hivi tunavyozungumza bado pengine kikiendelea, lakini chanzo chetu kimetueleza maazimio ya kikao cha Simba ambacho kimefanyika leo, ndio ambayo tunaenda kuyaeleza hapa. Cha kwanza, Simba kupitia Mo Dewji ambaye ni rais wa klabu ya Simba ambaye ni mdhamini mkuu wa Simba, kilichoelezwa chanzo kinafafanua kwamba maazimio ya kwanza, Simba inaenda kupunguza wachezaji takriban 12, wachezaji ambao wataondoshwa Simba mara baada ya kufanya vibaya kwa msimu huu, ambao wengi ni wale ambao waliingia dirisha la usajili jipya, lakini pia wengine waliingia dirisha lile la juzi la usajili. Kwa hiyo hao wataenda kupunguza wachezaji takriban 12. Lakini kutajia kama wachezaji watatu wa haraka haraka ambao wataenda kupunguzwa, yuko hapo kina Meshack Abel ataondoshwa pale Simba, lakini kina Duchu inaelezwa kwamba wataondoka pale Simba, bila kusahau Ali Salim ambaye kwa muda mrefu kidogo amekuwa golikipa namba 3 wa Simba, wakimtegemea kwamba huenda angepanda mpaka kuwa namba 1, lakini bado mambo yamekuwa magumu. Lakini pia kuna ugumu kati ya Okejepha na Noma. Okejepha anaweza akasogea kwa sababu yeye amekosa pia kuonyesha ubora wake ule ambao watu walitegemea angeweza kuupa ama kuleta pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mbali na huyo pia atakayeondoka pale kwa klabu ya Simba, taarifa za kikao hiki zimefafanua, kwa sababu hizi ni nondo ambazo huwezi kuzipata popote, unazipata hapa tu Costa TV kupitia wajumbe ambao wamejadili mle, na sisi vyanzo vyetu vya habari vipo ndani. Atakayeondoka mwingine ni Deborah Fernandez. Deborah Fernandez ambaye msimu wake mechi ya kwanza alifanya vizuri sana, kumbuka alifanya vizuri mno, lakini mechi zote ambazo zimefuata baada ya hapo Deborah Fernandez amekuwa na kiwango cha kawaida, kiwango duni ambacho hakimvutii. Lakini mchezaji mwingine ambaye nadhani wote wanamfahamu sasa ni Aishi Manula. Aishi Manula kwa nini anaondoka? Maanake inatajwa si anaondoka kwa sababu ya quality, kiwango kupungua, hapana, lakini ni maslahi binafsi ya klabu ya Simba na Aishi Manula ambaye mwanzoni zipo taarifa ambazo zinaelezwa zinasadikika kwamba wao wanamtuhumu ile mechi ya goli 5 ambazo Simba walitandikwa goli 5 bila kwa Mkapa Dar es Salaam, basi Aishi Manula alicheza chini ya kiwango kwa makusudi, tetesi zinazungumza hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Aishi Manula naye wanaamua kuachana naye kwa sababu hiyo. Lakini mchezaji ambaye sasa naye amewagawa Simba ni Mutale, Joshua Mutale, ambaye hivi tunavyozungumza naye anatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao nusu ya Simba wanataka aendelee kubaki, lakini pia nusu ya Simba wanataka aondoke. Mtazamo wako msikilizaji, pia mtazamaji utauweka hapo. Lakini mwanzoni kabla hajaondoka Fabrice Ngoma naye alitajwa kwamba huenda wangemkata kutokana na maslahi mapana ya Simba, kwa sababu wanaeleza kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akichochea migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo mwisho wa siku hususan hivi tunavyozungumza, inasadikika kwamba Simba wachezaji wengi hawajalipwa kwa wakati, wanadai posho zao, wanadai mishahara yao. Kwa hiyo Fabrice Ngoma kwa sababu yeye ni mchezaji giant kwa muda mrefu sana, legend ambaye amecheza klabu kubwa kubwa, sasa alikuwa anawaambia wenzake, jamani, tudai haki yetu. Kwa mwisho wa siku naye huyu kama vile ambavyo tunajua yeye tayari hayupo Simba. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tukiwataja unaweza ukashika kichwa, ila sasa kitu ambacho kimetufikia tena ni taarifa ile ile ambayo inamhusu Feisal Salum Feitoto, ambaye huyu naye mwanzoni katika ripoti zetu hapo chini unaona tuliripoti kwamba amefanya mazungumzo na klabu ya Simba, lakini pia amefanya mazungumzo na klabu ya Yanga na amefanya mazungumzo na Azam FC ambao ndio wenyeji wake, watoto, yani tuseme ni familia yake kwa sasa. Lakini taarifa ambazo za kikao hiki punde ambazo zimetufikia ni kwamba wameelezwa kwamba huyu sasa hivi tunavyozungumza Feisal Salum Feitoto ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa kinachosubiriwa ni muda tu kuja kutangazwa kwamba yeye ni mchezaji wa wapi, lakini Mo Dewji amewathibitishia kwamba wako tayari kuhakikisha mchezaji huyu anahudumu pale na kila kitu kimeenda sawa.
Yaani hakuna ile kwamba si labda kuna 90%, tuliripoti mwanzoni, lakini sasa hivi ni zaidi ya 100%. Feisal Salum Feitoto atatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa nyingine ambayo imetufikia ya kikao hicho cha Simba ambacho imefafanua kwa mapana ni hii ambayo Mangungu aliulizwa na baadhi ya wanachama ndani ya kikao kwamba kwa nini tufungwe mara ya tano mfululizo? Yaani mjumbe mmoja anasema kwa nini sisi Simba tufungwe mara tano mfululizo? Iliibua taharuki mno. Inaonekana inasadikika kwamba Mangungu alionekana kukasirika na mwisho wa siku kuambia hata mimi sijafurahishwa. Lakini mbali zaidi pia hata Mo Dewji naye amesema hata hajafurahi. Akasema kwa nini? Kwa sababu wachezaji bora wana motisha ya kutosha. Kwa nini wafungwe na Yanga mara tano mfululizo? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara tano, na ubingwa mara nne mfululizo Young Africans wameshachukua, wamelipa kisasi Simba ilivyochukua ubingwa. Kwa hiyo maazimio ambayo yametokwa sasa wameyaweka watu wa wekundu wa Msimbazi ni kwamba kuelekea msimu mpya kwamba wanahitaji wachezaji hao 12, lakini vile vile pia wanahitaji kutofungwa na Yanga mchezo wowote. Ndicho walichokizungumza, yani mchezo wowote, aidha kwenye ile mtani jembe si ngao ya jamii wasifungwe, FA Confederation Cup wasifungwe, lakini pia itakapofika kwenye muungano pia wasifungwe, kwenye NBC Premier League wasifungwe. Kwa hiyo hivyo ndio vipaumbele vya Simba safari hii. Lakini mbali na hiyo, wamesema kwamba pamoja na Simba kutofanya vizuri kwa ndani, lakini walijipongeza sana kwa kikao, inavyoeleza taarifa kwamba kwa kufika hatua ya fainali shirikisho barani Afrika CAF. Na hivi karibuni tunajua kwamba Simba ilicheza na RS Berkane pale visiwani Zanzibar, Simba wakafungwa wakapoteza. Kwa hiyo mara baada ya kupoteza Simba wamekuja wanajipanga. Watu walikuwa na expectation kwamba sasa wanapocheza na Young Africans ama na timu zingine na Singida Black Stars wangefanya vizuri, lakini tunakuja kushuhudia kwamba Simba ikacheza na Singida ikafungwa, imecheza na Yanga imefungwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu kwa kila sehemu. Sasa Simba maazimio yao ni hayo ambayo tumeyataja hapa walioyaweka kwenye kikao chao hiki, kwamba Simba wasifungwe tena na Yanga msimu unaokuja, lakini vile vile pia kuongeza idadi wachezaji wapya 12 ambao wanaondoka, replacement yake waingie pale. Lakini vile vile pia walizungumza masuala ya mishahara kwa wachezaji ambao inabidi walipwe kwa wakati ili kuondoa migogoro, kwa sababu kuna mjumbe mmoja alisema mpaka sasa hivi kuna watu wanadai kiasi fulani cha fedha, kama walipwe hawa tunategemea watupe furaha, watatupaje furaha wachezaji wa namna hiyo? Kwa hiyo haya ndio ambayo yamezungumzwa, na hii vibe ya Yanga ambao wameifanya jana imewachanganya sana. Kwenye kikao naambiwa Mo Dewji kuna wakati hata juisi ilikuwa inashindwa kumezwa, anashindwa kumeza, anaangalia lile vibe la mashabiki wa Young Africans wakipita pale kwao wanapiga, alafu Clatous Chama anainuka anazungumza, anasema haya na haya, anakuja Israel Mwenda anatamba anajipiga kifua kwa watu wa Simba. Mo Dewji imemkera sana ile. Wamesema mara hii hawatakuwa tayari kamwe kuchezewa, na hii wanaeleza itakuwa ni mara ya mwisho kufungwa na Yanga aidha katika michuano mingine yoyote. Kwa hizi ndio taarifa za kikao, tumekuletea nondo ambazo huwezi kuzipata popote katika channel yoyote zaidi ya hapa Costa TV. Asante sana.